Oh, ah, Baba unaweza, eh, unaweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, waweza yote, muweza. Hebu imba hiyo nyimbo kwa dakika 2. Muweza. Piga bila beat. Hey. Unajua kuimba mama, unajua kuimba binti, unajua kuimba mzee. Nasikia hiyo voice vile inatoka ya utukufu. Naye Mungu anapenda kuabudiwa namna hiyo. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, waweza yote, hajawahi shindwa. Mwamini, amini, oh, naweza, mwamini, yaliyoshindikana. Yesu afungua, ni muweza. Yesu anaponya, weza yote, ni muweza. Alifufua wafu, alitembea juu ya maji. Yeah. Mabubu walinena, viwete wakatembea, ilipi asiloweza. Tunapoimba nyimbo hii, jambo likatendeke. Unapoimba hii, fikiria kile kitu unataka Mungu akuwezeshe. Unapomwambia Yesu ni muweza, ataliwezesha lile jambo. Haijalishi ni kitu gani kimekuwa kikikusumbua katika moyo wako. Akawezeshe kubadilisha mume wako, mke wako, masomo ya mtoto wako, masomo yako, ukawezekane kukapatikane fees, magonjwa yakawezekane yakapatikane tiba. Bwana akawezeshe huduma yako ikasimame, upokee kazi unayohitaji, ukaolewe, ukazae. Haijalishi ni jaribu gani ulilo nalo ama ni tatizo gani ulilo nalo, mwambie Yesu ni mweza. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza. Imba kiroho tu. Yesu ni muweza, aweza. Nataka niolewe, nataka nizae, naomba kazi, naomba Iguse maisha yako, iguse matamanio ya moyo wako, yakaguse mahali ambapo unajua hapawezekani. Yesu unapomwimbia ya kwamba ni muweza, akafungue milango, kuta na madirisha zilizofungika, Bwana akazifungue. Maisha yako yalikuwa katika gereza, yako katika gereza la uchawi, umefungiwa, unazunguka pale. Nyota yako ilikuwa inatumika na watu wengine, umebadilishiwa maisha, si yale yako ulikuwa unayafikiria ukiwa mjanani. Umezaa watoto lakini hawakusaidii. Ukipata pesa haujui zinakwenda wapi. Pia ni tatizo kwako. Ni muweza Baba. Ongeza sauti. Ni muweza, ni muweza, vita nilivyo navyo na maadui nimezungukwa, anaweza. Yesu ni muweza, atanipigania, atanitetea. Oh. Namuachia yeye, namuachia yeye. Aye, Yawe ni muweza. Ah. Bwana, mimi sitaweza bila wewe, mimi nitashindwa bila wewe, unaweza nisaidie. Oh Baba, Baba angalia, naweza wewe peke yako, nikupe nini Bwana? Nimezungukwa na kundi la maadui, sijawakosea wewe Baba, naweza. Tembea na uwepo wako Bwana. Soma kila moyo wa mwanadamu, soma kila moyo wapendwa aliye mahali hapa. Kuna mahali ambapo Bwana anahitaji muwezeshe, kuna mahali anahitaji msaada. Amekuwa akifikiria mpaka saa zingine anakata tamaa. Mwonyeshe ukuu wako kwamba wewe huwezi linganishwa. Mwonyeshe muujiza wako kwamba wewe huwezi linganishwa. Imefika wakati mpaka anajidharau, anasema mbona mimi niko hivi, mbona nipitie haya?
Usipomponya, usipomfungua, atajuaje jina lako lina nguvu? Hata yeye katika moyo wake anajua Mungu unaweza, na ndio maana hakukimbilia kwa waganga, amekimbilia katika mlima wako, amekimbilia katika hekalu lako, akijua wewe Yesu unaweza. Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu alimfuata, akasema, nimeharibu pesa zangu, nimetembea kwa waganga, lakini sikuweza kufanikiwa. Nimetembea hospitalini, lakini sikuweza kupona. Lakini nasikia habari za huyu Yesu, hakika nikienda nikigusa pindo wake, hizi damu ambazo zimekuwa zikinitoka kwa miaka mingi, kwa imani nitaenda kupona. Bwana unaweza. Imani ya mtu itaponya. Imani ya mtu aliye mahali hapa itafunguliwa. Imani ya mtu aliye mahali hapa Baba itatendeka jambo. Ni muweza, ni muweza, ni muweza, weza. Yesu ni muweza. Baba, usituache tukashindwa. Ulitembea juu ya maji, ulifanya mtu ukakauka, wanafunzi wako wakashangaa. Yesu. Nataka ushangaze wale watu wa kule nyumbani kwetu. Nataka ushangaze wale watu waliosema tutafanikiwa. Nataka ushangaze wale waliosema tutakufa. Nataka ushangaze waliosema hatutaolewa tena. Bwana, nataka ushangaze. Ushangaze wale waliosema hatutawahi kufanikiwa wala kujenga wala kuishi katika maboma yetu. Shangaza wale waliosema watoto wetu hawatasoma. Shangaza, wajua Bwana unaweza. Shangaza waliosema kwamba tutateseka siku zote. Shangaza waliotukataa. Yesu, shangaza waliotuchafulia majina. Shangaza waliotudharau. Shangaza Yesu Baba. Watajuaje unaweza usiponitendea Mungu wangu? Watajuaje unaweza usipoponya huyu mama? Watajuaje unaweza usipomaliza hii kesi? Wacha waone Yesu na nguvu, wacha waone ya kwamba Bwana hawezi kufananishwa na miungu ya Baali. Kama ulitenda kwa Eliya, ulitenda kwa Eliya, ulitenda kwa Eliya. Alikuwa amezungushwa na manabii wa Baali ili aibike, ili aibike, ili wamumalize, ili aibike, ili wamumalize. Lakini Bwana, miungu yao, wacha laana zao zisinene, wacha sanamu zao zisinene, ila Mungu aliye hai, Mungu wa Eliya, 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 Eliya, Eliya alikuita kwa madhabahu, ukashuka kwa moto. Oh Yahweh, oh Yahweh, Mtume afanye msako katika pale nyumbani. Daudi hakuwa na nguvu za kuwa Goliati. Daudi hakuwa na uweza, lakini kwa nguvu zako. Kuna watu wamekuwa Goliati kwetu. Goliati si kwamba alikuwa amekosana na Daudi, lakini alikuwa anamtukana Mungu wa Daudi, alikuwa anamtukana Mungu wa Israeli. Mungu kamtia nguvu. Acha Bwana atende katika maisha yako. Acha Bwana atende tu, maana yeye pekee ndiye anayeona yale unapitia. Hata ukielezea mwanadamu hatakuelewa. Unajua ukweli wako wewe na Mungu wako. Acha Mungu akakutendee tu. Wanaokudharau leo, kesho kwa sababu ya muujiza wa Bwana wakuheshimu tu. Bwana akubariki. Asante Baba yetu mwaminifu uliyetandikwa msalabani, uliyelia kwa uchungu kwa ajili yetu, uliyegongwa msumari kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwamba tukiomba lolote kwa jina lako tukaweze kufanikiwa. Uliyelia Eloi Eloi lama sabakitani, kwamba maisha yetu na roho zetu tuziachie kwa Mungu ili muujiza ukatendeke. Maana Bwana baada ya kusema yale ukabadilika, anga ikaanza kufinika na kukawa na giza, na tetemeko la ardhi likaonekana, na mapazia yakapasuka. Nasi tunaweka maisha yetu kwako, mikononi mwako, kwamba miujiza ikatendeke na madhabahu zikapasuke, ili maisha yetu yawe na mwangaza kama vile ulivyopasua yale mapazia, na baada ya saa 9 mwangaza ukatokezea. Iwe hivyo siku zote, kwamba wakakubalia kwamba sisi ni wateule wako, baada ya kuona yale ambayo utawatendea watoto wako. Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye hujawahi fananishwa na chochote, uliyesema wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na hata mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sote tumekubaliana na kuomba kwa pamoja na amen. Amen. Acha Mungu akatende kama anavyokusudia katika maisha yako. Haleluya. Sitaki kingine tena. Kiangalia kopo langu la saa, sasa ni saa 7. Mwandalie Bwana tu sadaka yako, mwandalie tu Bwana sadaka yako.
Ninataka iende tu hivyo. Biti chezea hao waimbaji. Mimi si mwimbaji. Mimi napenda kuzama katika kiroho. Hata fadhali hizo key zipande sauti sana kuliko biti. Yeah. Yeah. And Omega, you are you are worthy to be praised. Oh, Alpha and Omega, we worship you alone. You are worthy to be praised. Kama Alpha, we worship you, Lord. Hey.
We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Thank you, Lord. We worship you, Lord. Jesus. Hakuna Mungu mwingine tunayemwabudu ila ni wewe tu, mwanzo na hata mwisho. Uturehemu tunapotoa sadaka zetu, utubariki tunapotoa sadaka zetu. Inua sadaka yako tu juu hapo mahali umekaa, uinulie tu kwa mkono wako wa kulia. Bwana, pokea sadaka hizi. Naomba Baba uzikumbuke sadaka hizi na uzipokee na uzifanye kuwa manukato, zikatufungulie milango Bwana, zikatukomboe pamoja na familia zetu. Mwingine anatoa kwa sababu anaumwa, ni mgonjwa. Mwingine anatoa kwa ajili ya boma lake, mwingine anatoa kwa ajili ya ndoa yake, mwingine anatoa kwa ajili ya watoto wake, mwingine anatoa ni mzee, na mwingine anatoa ni mama, na mwingine anatoa ni kijana, mwingine hata anasoma bado. Tazama matoleo haya Yesu, yasiyo matoleo ya kawaida mbele zako, yatufanye yabadilishe maisha yetu, yakatubariki, yakatuondolee vikwazo, yakatupe amani Bwana, tunapotoa katika madhabahu yako. Tunaomba Baba, tunapokutolea pia utuangalie, tuangalie hizi shida tulizo nazo. Hata hii sadaka kuipata ni matatizo Baba.
Na sisi tubariki, tusiwe na ukubwa wa kukutolea. Wengine tunaomba ndio tutoe, tunafanya kuomba sadaka, maana hatuna namna. Wengine tunataka kukutolea zaidi, lakini matatizo yamekuwa mengi, kazi zimefungika, waume zetu pia nao wamefungua kazi. Pokea hiki ulicho nacho. Najifananisha na yule mama mjane ambaye alikuwa hana, lakini kila alicho nacho ndicho alikutolea, na ukasema amebarikiwa kuliko wote. Mimi nami nakuwa kama yeye. Pokea hii sadaka yangu. Kuna mwingine anatoa fungu la kumi likafanya ulinzi juu ya maisha yake. Mwingine anatoa shukrani ya kwamba Bwana ukazidishe. Mwingine anatoa dhabihu ya kwamba Bwana ukafanikishe. Mwingine anatoa sadaka ya kwamba akaweze kufunguliwa. Kuna kitu amekuwa kikililia kwa miaka mingi, hajakipokea, wacha Bwana akakipokee anapokutolea katika hiki ulichonipatia. Siwezi kujizuia, wacha nifanye kama Ibrahimu, wacha nifanye kama Isaka, wacha nifanye kama Yakobo, maana uliwabadilisha majina kwa sababu ya kutazama mioyo yao, kwa sababu ya kutazama haki zao, hawakuweza kukuibia. Na mimi sitaki kuwa mwizi mbele zako, na kama nilikuibia hiyo miaka ya nyuma, naomba Mungu nisamehe. Shetani aliiba mawazo yangu, shetani aliiba mawazo yangu. Nilichokipata nilisema nitakuwa namtolea Mungu, lakini shetani akaiba mawazo yangu. Lakini Bwana umenikumbuka tena. Naomba Mungu wangu nisamehe, ili napokutolea Mungu kanibariki, ili napokutolea Mungu kanifungue, ili napokutolea Mungu kanitakase, ili napokutolea Baba kaniponye, ili napokutolea Mungu kanionue. Pokea hii sadaka ikakufurahisha kama ya Nuhu. Nuhu alipokuchinjia sadaka, Biblia inasema ya kwamba alisikia harufu nzuri na ya kupendeza, na akanena maneno ya baraka kwa Nuhu. Na mimi nakutolea hii ikawa harufu ya manukato, ili ukanitamkie baraka na mimi, ili njia zangu zikazidi kufunguka. Kama kuna mtu alitoa sadaka kwa wachawi kwa ajili yangu, najua Baba, ninapokutolea hakuna sadaka iliyotolewa kwa miungu itakayoongea isipokuwa hii ninayotoa kwa Mungu wangu aliye hai, Yesu aliyelifia msalabani, Yesu unayetazama mambo yote, Yesu unayefanikisha mambo yote. Maana huyu Mungu anaona, huyu Mungu ananena, huyu Mungu anatuwazia mema, na kwa sababu Bwana unatuwazia mema, na ndio maana ninakutolea sadaka hii. Kama kuna madhabahu iliyosimama kinyume chetu, basi kwa imani ninapokutolea madhabahu zile zitavunjika tu, maagano yale yatavunjika tu, mapepo yale yatachomeka tu, mairizi yale yatachomeka tu, kwa maana na imani na Mungu wangu. Siwezi kuwa na kutolea Mungu kose kunipigania, siwezi kuwa na kutolea Yesu kose kunitetea, siwezi kuwa na kutolea Bwana ukakosa kunipigania. Najua mbinguni unaona, na wewe Mungu unaye yote. Ndio maana ninakutolea dhabihu hii, ipokee wewe peke yako, ipokee wewe Bwana, na ni kwa jina lako takatifu Bwana tunatoa na hata kuamini mbele zako. Amen. Umie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubonde. Niweke tu, sitaki hiyo.
Kubondeka
Mbele zako.
Ndiye moyo safi, ndiye moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Dadi
Moyo safi,
nautamani
moyo
nifanane nawe,
wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Niondolee roho mbaya, niumbie, ioshe,
Moyo safi, moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
yeah. Ah, Nipe moyo wa nyama, niondolee moyo wa jiwe, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele mie Baba.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Eh, Umbie Yahweh,
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
nipe moyo Sitaki wa kiburi Bwana,
Niumbie moyo safi,
Eh,
moyo
hasira,
niumbie moyo safi,
Eh, naomba
moyo mpya, moyo wa kunyenyekea
heri wenye moyo safi, maana wao watamwona Mungu.
na kubondeka mbele zako.
Ndiye moyo safi, ndiye moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele
Oh, moyo wa moyo wa upendo,
moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Sitaki moyo wa wivu,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa na kubondeka mbele zako.
Ondoa usharati,
Niumbie moyo safi,
nipe moyo safi,
niumbie moyo
sitaki uongo wa kunyenyekea.
na kubondeka mbele zako.
Sitaki hasira,
Niumbie moyo safi,
niwe nawe Mungu.
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Baba, ubariki watu wako waliotoa sadaka zao na wale ambao hawakuweza kutoa maana hawana. Tupe moyo msafi Mungu, roho ya upendo katika madhabahu yako, roho ya kuheshimiana mkubwa kwa mdogo, aliye na huduma na asiye na huduma. Tupe roho ya upendo, maana ni amri yako. Tuondolee roho wivu, chuki, hasira, uongo, usharati. Simama nasi, maana unapendezwa na madhabahu yaliyo safi, unapendezwa na moyo ulio msafi usiochafuka kwa chuki wala kwa uchafu wa usharati wala uzinifu. Ulisema miili yetu ni hekalu lako lililo takatifu. Tufanye kuwa watakatifu kwa sababu ya hekalu lako lililo ndani ya mioyo yetu.
Unapotumbia moyo msafi, hekalu lako linakuwa safi, na baraka zitashuka zilizo safi, zenye baraka neema ambazo haziwezi kunyakuliwa na mwovu. Maana sisi tukiwa katika mikono yako, shetani hawezi kukaribia. Hakika tukiwa katika mabawa yako, nani wa kutuona? Nani wa kutupiga? Lakini ukitukataa wewe, hatuna mtetezi. Mungu, tupe moyo safi ambao uliongea katika maandiko yako, kitabu kile cha Mathayo, kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Iwapo tunajitahidi tuwe na moyo safi, lakini ukituona Baba tuna bidii ya kuwa nataka tuwe na mioyo misafi. Mungu tusaidie, maana shetani anataka tuwe na mioyo michafu. Kwa nguvu zetu hatuwezi, Baba yetu, ndio maana tunaomba neema yako. Hakuna mwanadamu asiyetaka kuishi maisha ya uteule, asiyetaka kuishi maisha ya utauwa, lakini kuna yule shetani na kuna yale maagano na yale madhabahu. Hata akijaribu kukua, ataka kuwa mtakatifu, kuna roho nyingine inamfuata, na ndio nataka Mungu malizane na hii roho, ili huyu mtoto wako akaweze kuwa msafi, ili akaweze kubarikiwa na baraka za ajabu, na kile anachokinena kinakuwa, na kile anachokikataa kinakataliwa. Maana ndivyo maandiko yako alisema, ukiwa mtoto wa Mungu na ukiwa roho yako imekubalika kwa Mungu, basi omba lolote utakalo nalo litafanikiwa, na utakachokikataa ama chochote utakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni, na kitakachofunguliwa duniani kimefunguliwa na mbinguni. Tunaomba hiyo roho ya kwamba lolote tutakaloliomba likafanikiwe, maana heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hakika Mungu, nitakuona kwa matendo, kwa sababu moyo wangu utakuwa umeutakasa na kuufanya safi. Sitaki kuwa kikwazo kwa mtu yoyote, nataka nifanyike kuwa mtu wa baraka. Hatutaki kuwa watu wa kulaumiwa. Hatutaki kuambiwa kwamba ingekuwa sio wewe nisingefika mahali hapa. Nataka tufanyike wa baraka kwamba singekuwa sio wewe nisingebarikiwa, kuliko midomo ya laana. Hatutaki kuvunja mtu moyo. Mungu tushike mkono, waweze kutuongoza wewe, maana ulisema wote wanaongozwa na Roho ni watoto wa Mungu. Wacha Roho wako akatuongoze katika maisha haya. Huu mwili usikutawale, wacha Roho ndio ikakutawale. Maana ninajua kabisa kwamba Roho Mungu akiwa na nguvu, mwili wangu hautaweza kunitawala. Basi Bwana, fanya makao ndani ya roho zetu, katende yote unayotaka kuyatenda juu ya maisha yetu, na kila uovu wa shetani ukauondoe mbele yetu. Hata majaribu yakija, ulisema ya kwamba tusiogope, maana uko pamoja nasi, na aliye pamoja na Mungu hatashindwa. Baba, uwe nasi na kuamini, na katika imani tutaona ukuu wako. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Bwana tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tukipiga saa 8 ama tuwe tushamaliza, maanake nataka nikae na watu wangu before saa 10 wao wamefika nyumbani kwao. Nataka nikae na wao kidogo, niongee na wao. Nawashukuru wote mliofika sasa na mliofika harambee na wale ambao hawakuweza kufika. Amen. Kuna wengine hata wameogopa hawakuweza kukuja, lakini usiogope kanisani. Harambee ni vitu vya kawaida vinapita, lakini Mungu anabaki pale pale. Amen. But nashukuru sana kwa kazi ya Mungu iliyofanyika, na hata nyinyi mnaona mabadiliko. Tunaona watu wetu sasa wakikaa katika ukuta hawatoki na chokaa, na hata ukianguka chini pia pako pasafi. Amen. Tumebarikiwa na vitu vingi, hata unasikia sauti ya mic inatoka vizuri. Haleluya. Na tumejaliwa kuweka tiles kila mahali, hata pale kwa ile rumu, kwa ofisi ya pasta pamoja na choo huko ndani kumetendeka mambo ya ajabu. Nashukuru kwa nyinyi nyote, maana bila maombi hatuwezi kufanya chochote. Huenda ikawa kuna mtu hakutoa shilingi yake, lakini alituombea. Mungu akubariki, maana maombi ndio kila kitu. Tunaona tiles zilienda mpaka pale mwisho na hapo mwisho na hapa zikakava hii madhabahu. Nadhani zilikula box 100 na mimi nilikuwa nafikiria tu ni mahali padogo, na kila box ilikuwa inauzwa 8 ngapi vile? Nani? 850. Bwana Yesu asifiwe sana. Boksi moja na tulikula boksi 100 na ngapi? 114. Tukaja zingine, tukaja nikaona baraza ni kama ulipeleka zingine ukaongeza ama. Amen. Tu tuseme kama 124 hapa. Wewe utaenda kupiga hesabu yako. Haleluya. Vile vile tukabarikiwa na keyboard. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ni Yamaha 473. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Vile vile tukabarikiwa tolewe tuione. Oh, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Oh. Ngoja, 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 ngoja. Naomba itolewe kwa boksi. Naomba itolewe kwa boksi. Unajua kuna watu wanatakikana waone. Amen. Itolewe tu kwa boksi. Hii generator ina supply moto hapa kote. Amen. Amen. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka leo, Yesu wa baraka, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo. Haya, haya, haya. So nataka uweke on, alafu uchukue ufunguo wake ujaribu test. Ufunguo uko hapo ndani, utaizuia maanake itatingishika tingishika. So utaifungua tu, siku hizi inafunguliwa kama gari. So hizi ni zile kubwa. Amen.
Haya. Usipige. Umewasha kote? Hapa hakuko on, mpaka uache hiyo on. Ha? Ah, iwe on. Haya. Kuna kadude hapo kanafaa kawe on. Mafuta ni kidogo. Ah, mafuta ni mengi, yanawasha. Hebu
Hii ni break, unapandisha hii ndio moto inaharibu haina shida.
Inamisha hivi. Inamisha. Mafuta ni kidogo. Ama itumie hiyo. Eh. Haya, haya. Mafuta hayajawekwa. Tunakuwa kama washamba, kitu hakiwezi waka bila mafuta. Amen. Na maana ukisikia kiu lazima ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ametubariki na hivyo, amen. Haleluya. So Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka nyingine ambayo nataka kuitaja, naomba darasa utulie nawe. Hata kama ulipata keyboard tulie. Haya, si mmeona generator? Haya, baraka nyingine ni kwa zile viti ambavyo unaviona vimeanzia hapa mpaka mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika harambee yetu tulipata 307,730. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiles peke yake zilikula 100,000 na ha? Na hizi zinauzwa kando. Amen. Haleluya. Kulikuwa boksi mara mbili. Kuna hii boksi hizi, kuna boksi hizi, kuna boksi hizi za white. Alafu kuna boksi zile za kala ile. Bwana Yesu asifiwe sana. So zote zilikula nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoenda kununua vyombo, hata pesa nyingine ikaisha. Ikabidi baba auingie kwa mifuko tena yake aongezee, kwamba turudi kule tukiwa tuna vitu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile spika ilikuwa imeungua, haikuwa inaimba hivyo mnavyosikia. Tukaongeza, tukanunua vitu vingine hapo ndani, ikarudi kwa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tulikuja tukapeana sanda ipeleke ikaunganishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali na hiyo tukachorewa mchoro mwingine mpya ambao mchoro peke yake ulichukua mara ya kwanza, fundi mwingine alikuja akakosea, alikula 1,000 na ngapi? Kwani mtenzi ameenda? Alikula 1,000 na ngapi?
Na 500. Wa pili 3,500, ambazo ni pesa ngapi? 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukachorewa vile ndio kunakaa kala tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nzuri, inapendeza. Haleluya. Sasa sisi ni wale ambao tunasema na tunafanya nini? Tunatenda na matendo yanafanya nini? Yanaonekana. Alafu usisahau kuna pesa ya mafundi. Haleluya. Na nashukuru wale wamama waliojitolea kuja kufanya kazi pamoja. Wapigieni makofi. Hiyo sio makofi, ni wivu. Amen. Kuna wamama waliacha shughuli zao ili wewe ukifika ukae mahali palipo sawa. Na kila kitu kilichoendelea kanisani, wale ambao walikuwa kwa online walikiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vijana wangu hapa nawashukuru sana, wakina Benja, wale vijana ambao walikuwa wanakoroga michanga, Gideon Tole na kina Sande na Muli. Muli kumbe anajua kukoroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wamama ambao walifanya kazi kubwa kubeba michanga, kubeba tiles, kupangusa huku kote, kuhakikisha kuko sawa, kuchimba chimba pale chini ili tiles ziwekwe. Ni wengi, siwezi kuwataja wote, lakini hatimaye wote wako hapa. Mungu awabariki. Haleluya. Wakafuta viti, wakafuta kanisa. Tunaona kanisa ni safi. Haleluya. Nimependa hiyo na Mungu wa amani atubariki. Kitu kingine hatukuweza kuondoa hizi madhabahu zikakufuliwa wakati ule kwa sababu muda ulikuwa mchache. Lakini nikasema nitatangaza hapa kanisani kwamba kama kuna mtu anaweza kujitolea tukanunua nguo zingine mpya, maana tuliweka taizi mpya. Wawili watatu kama wanaweza kujitolea. Najua umekauka kwa sababu ya harambee, lakini tutamnunulia Mungu madhabahu. Hii ni madhabahu. Haleluya. Na katika hiyo madhabahu Mungu anaweza kufanya jambo. Na zinahitajika nguo hizo nyeupe peke yake tunahitaji 15. Hizo nyeupe peke yake. Na green tupate kama 4, na red tupate kama 4, na purple tupate kama 6. Amen. Haleluya. Hiyo. So ukijitolea tutafurahi. Amen. Hii sasa mahali imebaki si ya mchango, ni mtu ajitolee aseme mimi nitasimama na 2, nitasimama na 3, nitasimama na 10, nitasimama na 5. Baba akinunua akibarikiwa, msimuite devil worshiper. Maanake nimezoea kuitwa devil, shetani, takataka, wewe si pastor. Irudi kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe kwa kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. So sijui niseme nini. Maana ninafurahi sana kama nyumba ya Bwana inaonekana namna hii. Sasa hii kuchafuka ni kupenda kwako, labda uende huko nje ukajigaragiza alafu rudi tena. Lakini vile ulivyoingia utarudi vile vile. Uchafu utakaopata si ule uchafu ulikuwa kuna simiti. Hizo nywele sasa ukaenda kuzifanya tu hivi zinaondoka, hata kama ni wivu ya pesa nyingi. Unajua kuna wivu zingine ni pesa nyingi, si ndio? Kuna nimeona mtu wa saluni hapa. Yes. Haleluya. Maisha haya ya Ruto hata iko ya zaidi ya 20. Mungu wa Israeli, ambie Farao nimeokoka, sitanunua wivu. Ambie wachawi heri ninyoe. Ninaona kwa dustbin yangu kwa mke wangu kutakuwa kumejazwa nywele zake. 50, 60 mpaka 100,000 nakaa kwa kichwa. Uitoe wewe mwenyewe, si Bwana aitoe. Ndio nijue kweli unajijali. Wanaume hamna bahati. Kama hicho kichwa kinaweza kufanyika kwa supu sawa. Haya, lakini unaambiwa usikwepe majukumu.
Maana ukiviona vinaelea, wanawake wanapenda hapo. Haya, wewe nenda ukaundwe na uwe na heshima na anayekuunda. Sana kuunda alafu unakosa kumheshimu. Na ukitengenezwa furahi na yule anayekutengeneza, sawa? Si hata unatengenezwa alafu unaenda kuonyesha wengine. We, kwa nini unatengenezwa kwa shilingi 50,000 kwa kichwa? Unataka kuonyesha nani na bwana wako anatosheka na vile huko? Si ni swali tunauliza. Manake kama mimi mke wangu namjua vile yuko, na haja gani uweke shilingi 50,000 kuliko si nikufungulie biashara? Ha? Huyo bwana ndo anataka. Saa zingine mabwana hawataki, wanamlazimisha. Mabwana mnataka hivyo? Oh. Beni. Igwe unataka hivyo? Hiyo 50,000? Siwe usiwe namba matatu. Sema twende. Aya. Haya bana, baraza bana. Haya bana, baraza bana. Haya bana. Bwana Yesu asifiwe. We, naitwa baraza. Chakula chake kile. Sasa hata ukimwambia usubiri anakwambia sawa. Amen. Anaweza shinda kusimama na achoki. Nilimjua tangu kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na wewe mama, njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Kuja. Kuja, kuja. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Hey. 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 Bwana, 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 Bwana. Bwana, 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 Bwana. Nimealikwa na Baba, nimealikwa. Kule mbinguni, kule mbinguni. Mbinguni nitaona Masia. Kule mbinguni, kule mbinguni. Mbinguni nitaona Masia. Kule mbinguni, kule mbinguni. Nalola, nalola. Nalola nitalipe, nalola. Nalola ridadina, nalola. Nalola, nalola. Haya, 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 haya. Hebu mpe maiki kwanza. Amen. Naomba bendi dakika 2. Dakika 2 tu. Ah. Twende Sayuni, twende kwa Baba hii. Vipi baraza? Umechanganyikiwa? Ona mama Bahati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbona maiki haifanyi? Ha? Yaani nasikia raha. Amen. Sasa unaona hawa? Unawaona? Ile kanisa kama mlikuwa mnasikia hapa kisima cha Bethsaida. Tulikuwa tukiimba na hawa. Amen. Haleluya. Ni mwimbaji. Huyu ni mwimbaji.
Uliimba na yule pale pembeni. Unamjua yule? Mama Ana, ulimpata Mama Bahati? Au kumpata? Oh, ulikuja baadaye. Ah, ulimpata. Ulimpata. Yule unamjua yule? Yule anaitwa nani? Jina umesahau. Anaitwa Jeus. Sasa hivi babake amekuwa anaitwa Beja. Yaani amezaliwa na katoto kake. Amen. Huyu anaitwa Ben. Huyu anaitwa Mrs. Maliza. Amen. Hawa tulijuana enzi za usharati. Amen. Tulijuana enzi za hata hao walikuwa wanajua Kanyonini nani? Ni msharati. Asiyepisha vitu vinaitwa Amen. Sasa wakati ule ilikuwa nikiitwa msharati ilikuwa sikatai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sikatai. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa najijua. Hata nilikuwa nikisikia mahubiri ya choma choma, alikuwa naona nachoma mimi. Haleluya. Tumepitia. Lakini nashukuru Mungu. Kitu cha kushangaza ni kwamba Mungu ananiletea wale watu tulikuwa na wao huduma. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Huyu anaitwa Mama Daisy. Amen. Unamjua? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule nilimjua hivyo hivyo vile alivyo tayari. Pale pale kwa keyboard yako hapo. Amen. Tangu nilikuwa nalazimishwa kwenda kanisani. Mtu wa kwanza kuniingiza katika kisima cha Bethsaida ni huyu. Na nilipoingia pale ndio nilifanya nikajuana na akina Joyce, nikajuana na akina Mama Elikana, nikajuana na Monica, na nikajuana na Baraza, na nikajuana na Mama Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoingia wapi? Kisima. Haleluya. Na nikawa nalazimishwa fanya huduma. Na alikuwa ananilazimisha sana ni huyu. Na mwingine alikuwa anaitwa William. Bwana na mwingine anaitwa Geoffrey. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema wakati wangu utafanya nini? Utafika. Kuna wakati nikaja nikapata huduma sasa. Vita vikaanza. Sijui wakati ule tulikuwa na wewe ama ulikuwa tayari umeokolewa. Maana kule Afrika kuna siku mlitukimbia nyinyi. Amen. Haleluya. Lakini kitu ninashukuru, ukiabudu Mungu aliye hai atakuletea watu wanaotafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote tulilelewa na mama mmoja. Hebu ngoja baraza. Tulilelewa na mama, alikuwa anaitwa Mama Catherine, Pastor Catherine. Ni Mkikuyu huyo mama. Na alikuwa anatumika vizuri sana. Na hata huyo mama mpaka wa leo sijakosana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu unaambiwa hata kama kutakuwa na nini, kumbuka ule wema uliofanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huyo ndo alikuwa spiritual mother. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mama alipokuja ikafika wakati akasema Mimi ninaona huduma yangu imeisha na naenda bara na kuachia uongoze hii kanisa. Amen. Na tukaachiwa tukaongoza pale kwake tukiwa ni mimi na Monica na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulimuona Mungu. Hicho ndicho chanzo cha kufanya sisi tutoke pale kanisani ndio tuende Viembeni. Naona sasa vile tulitoka vizuri. Sasa tu kunyakua tu huduma kwamba ati mtu unainuka tu unaenda kufungua kanisa. Kama hao wengine mnatoroka kanisa ili unaingia unaenda unasema wewe ni pastor. Enda na mwito. Unajua pastor, maana ya pastor wewe? Mimi hata usiponiita pastor ukiniita John Mukia, najua sina mkia. Amen. Haleluya. Sasa Mungu akatenda yaliyo yake. Tulipokuja kule Viembe, tulipoenda pale Viembeni, mama akatufuata pale, akasema nawaachia baraka zangu, muendelee, maana mmekusanya watu na kuwaongoza mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu kilichotufanya jina libadilike ni Mungu mwenyewe ndivyo alivyonena. Kuja ikafika wakati akasema kanisa lifanywe nyumba isiendelee, maana Yerusalemu bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua, hata nikwambie kitu kimoja. Majina mengine ya ukoo, mtoto wako ukimuita hiyo majina, kama nyanya alikuwa mchawi, utakuta yule mtoto atakuwa mchawi. Sasa kuna majina mengine kama kunaitwa mama, naitwa sijui, na wewe nao uendelee na jina la mateso, utateseka. Mara makaburi, mtoto atafanyika kwa kaburi. Shida. Najua kuna wanaume wanaitwa shida. Hata nishawahi kuona msichana mwingine akiitwa we shida we. Usiwahi kuita jina mateso, shida, masumbuko, tabu. Hata kuna mmoja hapa anaitwa Tabu. Tabu. Tabu we. We Tabu. Majina mazuri ni Furaha, eh? Kache, Kaleso, Kazungu, Katana, Kahindi. Haleluya. Sasa kitu kilichonifurahisha mpaka nimwinue Mama Bahati, nimefurahi kumuona hapa kanisani. Na alikuwa kule Saudia, tulikuwa tunawasiliana sana. Amen. Na nashukuru Mungu amekuja na ninafurahi ako na bwana yake sasa. Amen. Hawa wanafaa harusi hao. Wanakaa vijana sana. Wanafaa harusi.
Wala sikitenganishe.
Hebu sikiza hiyo nyimbo kidogo.
Ni mpango wa Mungu. Sikia kelele na shangwe leo tunasema hongera kwa harusi. Bustani ya Edeni Adamu kapewa mke, mke mwema anatoka kwa Bwana.
Ah, basi basi basi. Umesikia? Umesikia nyimbo? Umekasikia? Mke mwema. Anatoka wapi? Na hapa napo vigelegele na shangwe leo bustani ya Edeni Adamu akapata mke, mke mwema anatoka kwa Bwana. Adamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nijitambulishe kwa majina, alafu ndo niwarelease waweze kutulia kidogo, alafu tuwaandalie, tuwaombee Mungu awafanikishe, tuwafanyie sherehe kubwa hapa. Maana nina muujiza mkubwa sana kuwaona hapa. Sasa huyu ni mama yetu ambaye Huwa namuita mamangu wa kiroho kwa sababu wakati nilipokuwa na kesi, yeye ndio aliniambia twende kisima, twende kanisani. Na alikuwa ni mama wa bidii, anarauka asubuhi. Sasa hii sijui hiyo bidii iko wapi, ama ilikuwa hiyo bidii ya kuniokokesha mimi. Najua hawa mama sometimes eh? Huyu ndo alikuwa wanaona vile naleta wasichana kwa nyumba, mpaka wanasema huyu John atakufa na ukimwi. Mara huyu, mara huyu, mara wengine wanashikana hapo wanabundana. Alafu na mimi wakiona wanabundana natoka nje. Wanakunjana mangumi, mangumi. Alafu mwingine nikimwona anatoka mbio nasema umeshindwa. Ule nyanya alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani nyanya nani? Kuna nyanya mwingine alikuwa kisirani. Yaani yeye akiwaona tu anasema ah, ashaleta. Amen. Kwa kweli kabisa ilikuwa mbaya. Na wakati huo ilikuwa nikilala na mwanamke leo, kesho sikutaki. Sasa nakutaka nini? Nilichokitaka ilikuwa na nimekipata. Na hii sikutaki tena, nataka mwingine. Ninaongea ukweli tena, niko madhabahuni. Na mwingine alikuwa anakuja anasikia kabisa niko na mwanamke kwa rumu, na yeye anafunga kwa dirisha. Si unifungulie? Namwambia kwani huoni kama kuna mwenzako? Mimi naongea ukweli. Kulikuwa kuna mwingine ndugu yake huyu Baraza. Alikuwa yeye ana pikipiki. Alikuwa ananipeleka kila mahali ninapotaka. Na nikifika kanisani niko sharobaro. Unajua sharobaro? Kuna siku moja nilienda kanisani kwa nimesonga rasta. Alafu nimeweka vikola, alafu nimevaa ribbon. Sasa kulikuwa na wasichana wengine pale walikuwa, alafu vitambaa vinaning'inia huko. Niko na macheni kama yote. Na nani Monica uliyaona? Hata wewe na nani ulinipenda hiyo siku. Ah, lakini wakati huo alikuwa ni mama, naongea tu kama pastor naye. Amen. Nilikuwa na macheni, tena cheni si zile cheni, cheni original. Kama ni silver ni silver kweli. Amen. Ukiona watu wameokoka waheshimu.